Maneno, lakini naunga mkono yale ambayo wanafanya, na niko na hawa na ni watoto wazuri na ni wazalendo wa Kenya kwa sababu hawaogopi na wanasema ile ambaye lazima isemwe. Ya pili, mambo ya political formation. Ni kweli nilikuwa pale kwa DAP kwa sababu hakuna mtu anaweza unda serikali peke yake, na tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Eugene wa DAP, tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na mazungumzo na Fred Matiang'i, na tunaendelea kuzungumza kwa sababu Wakenya wanataka tutafute mbinu ya vile tutaunda serikali. Na mimi nilisema sisi ni watu tumezoea kuunga watu mkono na tumezoea kuungwa mkono, na nikasema tuliunga Rais William Ruto mkono na kura zake ni chache za kwao, na tukamuunga mkono na kafaulu. Saa hii anasema sisi ni wakabila baada ya yeye kufaulu, na siku ile tulikuwa tunamsaidia hakuwa anasema sisi ni wakabila. Mimi nikasema nikiwa pale, wacha kila mtu aunganishe kwake, alafu tuketi. Na sio lazima ikuwe ni mimi, sio lazima Kalonzo aseme ni yeye, sio lazima Wamalwa aseme ni yeye, sio lazima Matiang'i aseme ni yeye. Tutaketi chini kama tu. Wacha kila mtu aunganishe kwake. Tukishaunganisha huko mbele 2026 huko Disemba, tuketi tuseme hapa kwa meza tumeweka kura milioni 15. Ni formation gani tunaweza kutengeneza kuokoa Kenya, ndio Kenya ipate uongozi bora? Ni nani atabeba bendera? Na ndio mimi nikasema sisi watu ya mlima tuko na rekodi nzuri sana ya kusaidia watu. Tumesaidia William Ruto, tukisaidia Eugene Wamalwa hakuna makosa, rais asikasirike. Tukisaidia Matiang'i hakuna makosa, tukisaidia Kalonzo hakuna makosa, wakiamua kutusaidia hakuna makosa. Kwa hivyo kuona kwangu ni kwamba kwanza, hata kabla hatujaamua ni nani ambaye atabeba bendera ya kuokoa Kenya wakati ukifika, kwanza ni kuunganisha watu wetu, na hasa jamii ya Mulembe. Mtakuwa na msemo kubwa sana katika serikali ambayo inakuja, lakini hiyo msemo itakuwa na maana kama mumeungana na mumekuja kwa meza direct, msipitie kwa mtu ya tatu. Unajua sasa hatuelewi nyinyi. Nyinyi ndio the second largest community in Kenya. Mbona mnapita kwa mzee Raila kuja kwa meza ya Kenya? Kwani msimkuja direct? Kura zenu hata ni mingi kuliko zake pale Nyanza.
Nakumbuka last time mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais marehemu Wamalwa Kijana alikuja yeye akaongea na mheshimiwa Kibaki wawili wakaunda serikali.
Ndio.
Ni hiyo njia unasema Mheshimiwa Eugene na wewe mmechukua hiyo njia?
Ndio. Si nasema hiyo alikuja direct na ikafaulu. Hii maneno ya direct hapo ndio maneno iko. Hakuna haja wewe uko na watu milioni 5 unaenda kupitia kwa mtu mwingine ndio ufike kwa meza, si ukuje direct. Sasa nyinyi watu ya Mulembe, mimi nataka ni shida ni nyinyi kwa sababu mnagawana.
So hii meza iko wapi?
Mnagawa, wengine naenda huko, wengine naenda huko. Nyinyi muungane kama jamii. Na sisi zamani tulikuwa tunatumika vibaya kugawanywa. Hata nyinyi mnagawanywa. Na mkigawanywa mtakuwa watu ya kutumika kila siku. Mtakuwa watumwa. Sisi pale 1992 Moi alitugawanya na ujanja tu, watu wengine wakaenda kwa Kibaki, wengine wakaenda kwa Matiba, tukapoteza. Unasikia? Siku tulierevuka kutoka tu bado toka kwa serikali, kwa sababu sisi tunapigaga kura moja, kikapu moja, Wameru, Waembu na Wakikuyu. Nyinyi mko pale Wabukusu naenda pande hii, Malagori naenda pande hii, Waidao, Waisugha, Marama, Banyala, Basoso wanaenda pande hii, Kabras naenda pande hii. Hapo ndio shida yenu iko kama jamii, na lazima mketi chini mjipange nyinyi wenyewe bila kupangwa na mtu mwingine, na msiongee na mtu saa hii mpaka mjipange kwanza. Muunganishe Western yote, muongee sauti moja. Na ndio unaona huyu Natembeya anapigwa because hiyo lugha anaongea watu hawataki, because wanajua Western ikiungana iongee sauti moja itakuwa na umaarufu kubwa sana, ushawishi kisiasa.
Inasemekana Natembeya wewe ndio umetuma yeye. Wewe ndio unasukuma Natembeya.
Mimi natuma yeye, kwani yeye ni mtoto?
Natembeya ni kiongozi, amechaguliwa governor, alikuwa PC. Huyo ni kiongozi, anajua nini anafanya. Ile mimi Natembeya, ile kitu nafanana ni kuongea lugha moja, mtu aunganisha watu yao. Mimi rais alinipiga kwa sababu ya kuunganisha watu wetu. Alitaka hatukawanye, agawanye watu ya East na watu ya West, watu ya Murang'a, nikamkataza na nikakataa na nikaunganisha watu wetu, na watu wetu wameshikana kama simiti, kwa sababu rais akitugawanya tutakuwa watumwa wake na atatukalia sana na atatuchenga na atatuumiza vile tunaumia saa hii akitutenganisha. Lakini tukiungana tuko na nguvu sana watu ya mlima, kwa sababu tuko na kura yetu milioni karibu 7. Tutaketi na kusema hapana, tunataka namna hii, nataka namna hii. Huyu Natembeya anapigwa kwa sababu anaongea lugha ile ambayo inafaa kusema watu ya Mulembe tuungane, kabla hata hatujaongea na wengine, kwanza tuungane. Na ndio wanataka kumtoa mpaka kulikuwa na njama ya kumtoa governor pale Trans Nzoia. Na unajua sasa wale wa Bukusu na wale wa mtu wa Mulembe wako pale, wajue Natembeya akitolewa, deputy governor ni mtu ya jamii ya rais, ndio atakuja kuwe governor hapo. So wale watu ya Mulembe wako pale, hata wale Wakikuyu wako pale assembly, niliwaongelesha nikamwambia, nyinyi msikuje watu kutumika vibaya, mnakuja kufukuza Natembeya. Natembeya akitoka nani anakalia hiyo kiti? Na Natembeya makosa yake ni kuchanua Waluhya, kuambia nyinyi sisi ni wengi kama jamii, tuungane kwanza. Kwa hivyo mimi message yangu kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisuga, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno mwachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Alafu tumpange serikali.
Tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati kwa ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake ya EU, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri. Ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance, amepatia Mbadi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu. Sasa Oparanya amepata kupitia kwa Raila. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, nataka niongeleshe nyinyi kama mzee. Mimi nimeona mambo mingi. Siri ya hii Kenya kwa wale wote wanatafuta uongozi ni kuungana na kuongea sauti moja. Mkikubali kugawanywa, watu wengine wako kwa Musalia, wengine wako kwa Wetangula, wengine wako kwa Atwoli, wengine wako kwa Raila, wengine wako wapi, mtapotea. Na unajua tulipokuwa pale kwa hii agreement, huyu kijana anaitwa Cleophas Malala alifukuzwa pia, na alifukuzwa kwa sababu ya hii agreement alikuwa pia anatetea. Hii Malala. Huyo ni mwanaume. Ni kijana lakini ni mwanaume. Kama kuna kiongozi katika Western, mimi niliona nikiwa kwa serikali, ambaye anajitolea kupigania Mulembe Nation na kusema watu waungane na wapate haki yao ni Cleophas Malala. Na ni kijana ako na future na ningetaka angaliwe vizuri na watu ya Western. Huyu Eugene Wamalwa nikimsikiza anaongea kama ndugu yake kijana Wamalwa, na ni kiongozi ambaye ako na maono, na nikimsikiza vizuri vile anapangia jamii ya Mulembe, akipata nafasi mtafaulu. Huyu Natembeya, hii maneno anaongea ya unity, vile anaongea mambo ya unity ni baraka katika hiyo jamii ya Mulembe, because kiongozi wote anaambia watu waungane. Unity is strength. Na katika siasa ya Kenya, bargaining power, mkienda kugawa serikali na kuipanga, ni uzito wenu kisiasa, na huyo uzito unaletwa na kuungana. Mimi nataka niambie nyinyi leo asubuhi, mtanikumbuka. Msipoungana mtapata tu mabaki.
Mheshimiwa Ricky.
Wengine wataenda kwa Raila, wengine waende kwa Ruto, wengine waende kwa Eugene, wengine wapotee huko msituni. Mtakuja mpate mawaziri tu Despite the fact that nyinyi ndio the second largest community, lakini kwa hii serikali muko, you are not even number 5 in terms of representation. Na makosa ni yenu tu, mlikosa kujipanga na kuwa united as a people. Ukiangalia hii watu ya Northeastern hawakupigania hii serikali, lakini viti yote ya usalama wamechukua, wanaungana, wana negotiate, wamepewa kila kitu kwa hii serikali more than you. Na nyinyi mlipiga kura, na hao hakuna kura walipiga. Niona waziri yako hapo Garissa anapiga kelele kila siku kukashifu kila mtu, na hata hakuleta kura 2,000 kwa William Ruto, lakini mdomo iko juu sana kukashifu wengine na kuambia vile wanatakiwa kukaa. Lakini nyinyi, your vote has been wasted as a region because it's not united. I want to ask the people of Western to make a conscious decision going forward to unite as a people and to forget about sub-clans, to talk as a region. Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma. Speak as one. Come to the national negotiating table with your 5 to 6 billion votes and form government. And with those votes, you can ask for the presidency na mtapewa. You can ask for the deputy presidency na mtapewa. You can ask for anything because you are united. Lakini mkiwa tu ni watu tu ya kutumika, ni watu ya kutumia, ya kupitia kwa broker, mkienda kwa Kenya mtakwama miaka yote. Mtakuwa kazi yenu tu ni kukaa kupigia wengine kura, alafu mnakaa pale mnangojea salamu musangalile. Hey, salamu, hey.
Mheshimiwa Riggy G, kuna siasa.
Mheshimiwa Riggy G, kabla hapa kule aulize swali.
Lakini hizo ni salamu za kawaida.
Na hiyo Musanga.
Mtakuwa tu hiyo ndio kazi yenu.
Haya mambo matatu. Ya kwanza, broad based government, rais aliona ya kwamba iwe baada ya haya yote kufanyika wamsaidie kufanya kazi. Sijui kama unaunga broad based government, kazi inaendelea ama haiendelei.
Kuna kazi.